Esa, usinifanyie hivyo mwanangu, usinikatae mimi, usinichukie. Kwa kufanya hivyo maisha kwangu hayana maana tena.
Mtanisamehe jamani, imebidi iwe hivi kwa usalama wetu.
Kwani baba, nini kinaendelea hapa?
Victoria na Franco wanataka kutuua, na sababu ni mali. Wanaona sina mrithi wa kiume, kwa hiyo itakuwa wao rahisi kuchukua mali. Ezra, chukua hiyo bahasha kutoka kwa mama yako.
Kwa hiyo mmeamua kuwaongopea ili kunifanya mimi ni mtoto wako, si ndio?
Mimi sina muda wa kujielezea sasa hivi. We ni mtu mzima na mtoto wa kiume. Mama yako amekwambia kila kitu, lakini hata mimi nisingekuwa baba yako, bado wewe umemwoa Fifi, kwa hiyo ni mwanangu. Umeshaingia kwenye hatari za hii family na vita vingi sana. Sasa kwenye hiyo bahasha kuna nyaraka muhimu sana zinazokutambulisha wewe kama mtoto wangu wa kiume na mrithi wangu. Sikiliza kwa makini. Baadaye kutakuwa na kikao cha board meeting, kikao cha familia. Nataka muingie katika kile kikao kama ndugu kutoka kwenye familia moja. Nataka wewe Ezra usimame kama mwanamume, utetee mali zako na za Fifi. Nataka uonyeshe ujamandari wako, uonyeshe udume wako. Alafu baada ya kikao utakuwa huru kuleta hasira zako pamoja na lawama zako. Kwa sasa nataka nikuone kama nimezaa mwanamume au nimezaa ng'ombe. Nurse,
Yes, baba.
take me back.